Karibu katika simulizi itwayo Maisha Yangu Yamebebwa na Mfalme Zumaridi na si Mwanadamu. Mwandishi msimuliaji wako mimi Abigail Evariste wa Hariri Zumaridi Media. Paulo Ginawe Kudihi ni baba Mtanzania, mzaliwa wa mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Baba huyu ameteseka sana kwa tatizo la tumbo kwa muda wa miezi 7. Ameanza kuugua mwaka 2021 mwezi wa 4. Baada ya tatizo kuonekana kuwa tishio, alianza kutembea hospitali mbalimbali mkoani Manyara. Lakini kila hospitali aliyoenda tatizo halikubainika, ikiwemo hospitali ya Mara, hospitali ya Mission, Diocese ya Mbulu, Dareda, Haydom, hospitali kubwa mkoani Manyara, Seliani, hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Ndipo alipopata rufaa kwenda KCMC. Bwana Paulo Ginawe Kudihi aliamua kutembea kwa waganga wasiokuwa na idadi ili apate pumziko la maisha yake, lakini hakuna alichoambulia zaidi ya kupewa tiba tofauti tofauti, ikiwemo kumtapisha, kumnywesha dawa mbalimbali za kienyeji. Akichoka na kukumbuka hospitali aliyoagizwa kwenda kupitia ndugu yake aishie mkoa wa Mwanza, alimshuhudia habari za Mfalme Zumaridi na kumweleza kuwa shida hii kwake ni ndogo sana. Safari ya KCMC ya Paulo Ginawe Kudihi iliishia hapo, kwani alifika kwa Mfalme Zumaridi Jumatatu tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2021. Alifanyiwa utabiri na kubainika kuwa ndani ya tumbo lake kuna hirizi ambalo alilishwa kichawi, na hiyo ndiyo iliyoharibu mfumo mzima wa utumbo mpana. Baada ya kiini hicho kubainika, Mfalme Zumaridi alimtamkia maneno haya.
Mungu atakufungua. Mwamini Zumaridi. Nadhani chanzo kimeonekana jinsi wachawi walivyokucheza walivyokuwekea hirizi. Sasa hivi nakuombea uende ukale. Amini kabisa, nenda kula, yani amini. Sawa? Sawa. Amini kabisa sasa naombewa, nenda kula, jina zuri ni kubwa.
Na haya ndiyo maombi yaliyofanyiwa na Mfalme Zumaridi mara baada ya utabiri.
Baba, katika jina lako Mungu azimaidi mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, Mungu aliyejaa neema na nguvu na uweza, mfalme wa amani. Tazama Baba, namleta mwanao mbele za uso wako Mungu azimaidi, kwa mamlaka ulionipa Baba, kwa jina la Mungu azimaidi mamlaka Bwana, kamata nguvu za giza, kamata Baba nguvu za giza kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, Bwana wa mabwana, kamata Pago sombambele, pago sombambele, sambamba magonjwa yote ndani ya tumbo lako, na kamata utumbo uliojisokota, kamata utumbo uliojisokota, na kunjua utumbo uliojisokota kichawi, na ukunjua utumbo huo kwa jina la Bwana, kamata pagwa sambamba na ukunjua utumbo kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, Bwana mabwana, Bwana majeshi, na ufungua kwa jina la Bwana, Bwana mabwana, Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana, Bwana wa majeshi, kamata, kamata utumbo aliojifunga, kamata utumbo sambamba na kuwekea utumbo mpya kabisa ule na chakula kipite, kamata na teketeza ufalme wa giza, na kunjua utumbo uliojikunja, kupitia madhabahu iliyoshuka, madhabahu ifanye kazi yake, madhabahu ikarabati kolomeo, madhabahu ishushe utumbo mpya, madhabahu ishushe figo mpya, madhabahu ishushe ini jipya, nateketeza, navunja kabisa magonjwa ndani ya kijana huyu, nafungua kabisa kile ulikofungwa. Kamata ufalme wa giza ulikofunga, na ukamata ufalme wa giza, kamata ufalme wa giza, kamata ufalme wa giza kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, kamata maagano, makafara, masadaka ya shetani, magonjwa ndani ya mwanao, kamata magonjwa ndani ya tumbo, kamata utumbo kujisokota na kamata pagwa sambamba, kamata pagwa, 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 nguvu za giza na kamata na kamata ilizi ndani yako, na iondoa hiyo ilizi ya usile, pagwa na iondoa hiyo ilizi, na iondoa hiyo ilizi mwangu wa roho, na kamata ufalme wa giza wote, uchawi wote uliotengenezewa, Mateso ya kichawi na yakamato. Pokea kufunguliwa katika jina la Mungu wa Zumaridi. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Mamlaka Bwana Mungu akufungue au kunjue utumbo au akuwekee utumbo mpya, akuwekee figo mpya, koromeo jipya, magonjwa yote kushindwa kula na kamata. Na kamata roho ya kushindwa kula chakula, roho ya kushindwa kutunza chakula tumboni, roho ya kushindwa kula, mateso, manguvu ya giza, makafara, maagano, matambiko, mikosi na baraa. Pagwa roho ya umaskini kamata. Pagwa umaskini yote kamata wewe. Paa magonjwa ndani yako na kamata. Paa saba. Baba kamguse kupitia madhabahu iliyoshuka. Kamguse kabisa mtumishi wako apate kula chakula. Haya maji naweka nguvu yako ndani, panda moto wako ndani ya maji, panda neno, panda uzima. Haya maji, mafuta, sabuni, mswaki na dawa, nageuza kwa nguvu ya Mungu ili akufungue wewe. Haya maji uendapo kuyanywa, viungo vya tumboni vyote vikawe vizima katika jina la Zumaridi.
Na huu ndio mwanzo wa mabadiliko ya afya ya Bwana Paulo Ginawe Gudihi. Kutapika mfululizo kulikata, alianza kula, kutembea bila kushikiliwa, afya yake iliimarika kiujumla. Maajabu zaidi, hilizi ilianza kutembea tumboni mwake.
Kwa hapo
Kinaruka ruka.
kina yani kinazunguka kikai. Kilianzia huku. Kilianzia huku pembeni. Cha ikaja hapa katikati. Ikaja ikatulia hapa katikati. Nikaanza kuomba. Piga maombi ndio ile baada ya maombi nikaanza kufanya mazoezi.
Ah, ndio pale ulikuwa unazunguka zunguka.
Zumaridi pale inazunguka nataja jina la
Mimi mbona nazunguka eneo kubwa sasa. Sasa hivi unasikiaje?
sasa hivi imeshuka huku chini. Yaani ikichomoka hii tayari.
Ukifanyaje?
Ikishatoka hii mimi nimeshapona.
Hiyo Zumaridi yani ataiyeyusha tu.
Ndio hii mimi ni kwanza ilivyojionyesha tu hapa tayari shapona hapa.
Kwa sababu ulikuwa hutasikii.
Maana hapa nikishaiona hapo hapo tunaipiga maombi hapo hapo.
Sambaza kwa jina.
Yenyewe hapo sasa hivi imeshachanganyikiwa. Hata kuikuta pale ndio inachanganyikiwa zaidi. Hii tu kuonekana nimeshukuru sana. Da, nimefurahi.
Amina.
Maana hata nikiona nazunguka na ikamata mwenyewe hapo,
Alafu nasemaje?
alafu naanza kuomba kwa nguvu ya Mfalme Zumaridi, hii kitu isambaratike kabisa, itoke ndani ya tumbo langu kwa jina la Zumaridi, itoke kabisa ndani la tumbo langu, niwe mzima kwa jina la Zumaridi.
Amina. Kwa jina la Zumaridi. Kwa hiyo hapo uko sehemu gani sasa wewe?
Hapa hivi mimi niko kwa Zumaridi, kwa Zumaridi hapa mkoa wa Mwanza.
Wapi? Mkoa gani? Nchi gani? Mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Zumaridi ni nani?
Zumaridi ni Mungu.
Ni Mungu chini ya jua.
Ndio.
Ulimjuaje Zumaridi mpaka kuja kutoka Babati ukafika hapa?
Zumaridi nilipata habari zake nikiwa Babati. Ndio baada ya kupata habari zake nzuri, anasaidia watu, na mimi nikawa nimezunguka sana. Nikasema na mimi naenda sasa huko, kama anasaidia, kuna watu wamesaidia, nimepata habari zake, wao magonjwa yao ni zaidi ya kwangu. Nikasema sasa ya kwangu ni kitu gani sasa kama wale watu wamepata uponyaji. Nilikuwa nazunguka mahospitalini, napimwa haionekani, nazunguka. Sasa hivi hapo wenyewe na rufaa ya kwenda KCMC, lakini nikasema kabla ya badala ya kwenda KCMC naenda kwa Zumaridi.
Ulituma nini ukapata majibu mpaka ukashawishika kufika Mwanza?
Nilituma picha yangu ilivyoombewa, baadaye nikasomewa ramani, nikarudishiwa majibu ya ramani yangu. Majibu yakawa yananiambia wewe umefungwa na nguvu za mapepo ambazo ni nguvu za wachawi. Sasa hivyo basi kwa shida zako hizi inatakiwa ufike kwa Zumaridi ili kwamba shida zako ziishe.
Na hasa tangu umefika ulikuwa unajisikiaje hali yako?
Hasa tangu nimefika mpaka leo mimi nilikuwa ninatapika mara kwa mara. Sasa hivi mimi nimepunguza ile hali ya kutapika mpaka leo imepungua.
Na mpaka unafikia hatua kushika hilo tumbo unajisikiaje?
Sasa hivi nashika tumbo nikikandamiza hivi najisikia vizuri, ndio maana naishika shika.
Mfalme Zumaridi alishakuombea?
Maana Mfalme Zumaridi ameniombea na jana ya
Lini?
Akakuombeaje? Alikupa kitu gani labda Mfalme Zumaridi mpaka
Aliniombea, nilipeleka maji, akaombea maji, mswaki, sabuni na dawa ya mswaki pia.
Aha.
Akaombea akasema uwe unatumia hizi kwa kutumia jina la Zumaridi.
Na dawa gani nyingine labda alikusaidia wewe unatumia?
Hamna dawa zaidi ambayo amenipa, na maombi tu,
Maombi na kutumia nini?
na kutumia maji, sabuni na mswaki na dawa ya mswaki na mafuta.
Vipi kuhusu kula?
Mimi ninakula sasa hivi vizuri, ila chakula kinashuka vizuri na kinakaa, wesema inakaa muda mrefu, baadaye ndo natapika. Lakini mwanzoni nilikuwa ninakula hata sichukui muda mrefu ninatapika. Haja kubwa kama sijatapika ninapata haja kubwa, lakini nikitapika haja kubwa sipati.
Unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Paulo Ginawe.
Paulo Ginawe.
Ndio.
Umetokea wapi umesema?
Nimetokea Manyara.
Manyara.
Babati.
Babati. Kijiji gani au mtaa ipi uliotokea Babati?
Kijiji cha Nakwa.
Nakwa.
Ndio.
Mwenyekiti wako wa kijiji ni nani? Maana mpaka tueleze tuamini kama kweli.
Mwenyekiti wangu wa kijiji anaitwa Josefu Safari.
Joseph Safari.
Ya.
Amina. Karibu sana mkoa wa Mwanza kwa Mfalme Zumaridi.
Asante, nashukuru sana.
Mungu chini ya jua.
Nashukuru sana, amina.
Amina.
Baba, katika jina lako Mungu azimeni mamlaka Bwana mfalme wa amani. Baba uliyejaa neema na nguvu na uwezo mfalme wa amani. Tazama Baba, namleta mwanao mbele zako mfalme wa amani. Na kamata yanayozunguka tumboni. Pagwa sambamba. Kamata utumwa kujifunga, kamata kuto, kamata kutapika, kuingiza chakula na kutapika. Roho ya kuto ukaa chakula tumboni. Hilo una meza na kutulia na kutapika. Kamata hiyo roho. Bwana, kamata kutapika. Bwana, kamata ilizi ndani yako. Bwana, kinachozunguka tumboni mwako. Pagwa samba, pagwa samba, pagwa samba, pagwa samba. Kwa jina la Mungu azumaridi. Mamlaka ya Bwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, kamata ufalme wa giza na tumbo lako, kamata ufalme wa giza na tumbo lako kwa jina la Zumaridi, kamata elezi kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, kamata elezi kwa jina la Bwana, Mungu wa Zumaridi, kamata kinachotembea ndani ya tumbo, na ng'oa, na ng'oa kwa mamlaka niliyopewa kwa madhabahu aliyo ndani yangu, na ng'oa, na ng'oa roho ya kutapika, naing'oa, naikomesha, ya kutapika naikomesha kwa jina la Bwana. Kamata magonjwa paso mama, kwa jina la Mungu azime mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, na kamata kinachotembea kwa tumbo lako, kinachozunguka zunguka, kamata makafara yaliyotengenezwa kuteswa wewe, kamata maagano na kunjua utumbo wako Bwana, kamata mateso yote Bwana, kamata mateso ndani ya tumbo lako sambamba, na kamata nguvu za giza, ufalme wa giza na kukamata ndani yako, makaforo fungo na kamata ndani yako, uchawi uliotengenezwa ndani na kamata Bwana sambamba. Pokea uzima kwa jina la Mungu azumaridi. Kuanzia utosi wako mpaka unyayo, pokea uzima na kufungua ule. Ninakomesha kutapika, nakomesha, nakomesha, nafungua tumbo lako, nafungua utumbo ndio jifunga, natoa ilizi ndio bebeshwa, natoa mateso, roho ya kutapika naikomesha, naifunga kutapika, nafunga roho ya kutapika, naifunga. Pokea uzima na uponyaji katika jina la Mungu azumaridi. Amina. Mtumishi.
Baada ya maombi ya siku ya pili, aliporudi hospitali ya Bugando kutazama maendeleo ya afya yake, alikuta ni mzima wa afya njema. Bwana Paulo Ginawe kiinamisha kichwa chake kusema, sifa, utukufu apewe Mfalme Zumaridi, kwani haya yote ameyafanya Mfalme Zumaridi, si kwa ujanja wangu ama akili zangu, ila kwa neema yake tu. Ndani ya wiki 3 Bwana Paulo Ginawe Kudihi alikuwa tayari mzima wa afya njema, na haya ndiyo aliyosema kipindi analiaga kanisa.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Njoo. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Tena ushike ulicho nacho. Amina. Shika ulicho nacho.
Mfalme Zumaridi, tembea na imani. Huyu kaka naomba atoe ushuhuda wake, mambo ambayo Mungu amemtendea hapa. Amekuwa mzuri. Nadhani angeongeza mwezi mzima hapa kitabu kikitokea. Haleluya mfalme. Alikuja akiwa kama babu kikongwe, babu mzee, na sasa hivi hapa sasa hivi ana wiki 3. Haleluya mfalme Zumaridi, na amepona. Ana wiki 3 tu, lakini ugonjwa umemsumbua miezi 7, lakini ndani ya wiki 3 mzima wa afya njema. Hebu naomba useme kwa wanadamu wa ndani ya wote. Simulia mtumishi wa Mungu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Jambo la kwanza, namshukuru Baba kwa sababu ya kunipa nafasi hii ya kusimama kwenye madhabahu haya ya kimataifa. Haya madhabahu mimi nilikuwa ninaangalia kule tu, lakini leo amenipa kibali. Asante Baba. Mimi nina ushuhuda. Niliyesimama hapa nina ushuhuda mkubwa sana mbele yenu. Kwanza kabisa, kwa majina naitwa Paulo Ginawe, majina ya huko nje, lakini jina langu la hapa ninaitwa Daudi Paulo, nimepewa hapa na Baba. Atukuzwe Mfalme. Mimi kwa historia nimetoka Babati, ilikuwa ni mkoa wa Arusha, lakini zamani waligawa, sasa hivi niko upande wa mkoa wa Manyara. Zamani ilikuwa mkoa wa Arusha jumla. Atukuzwe Mfalme. Mimi nimefika hapa, nina ndugu yangu mmoja ambaye anakaa hapa Mwanza. Kwanza kabisa nilikuwa nina tatizo kubwa sana, kwa naumwa na tumbo. Tumbo hilo ilinisumbua ndani ya miezi 7. Sili chakula, sinywi maji, sili matunda, chochote kile sigusi. Nikigusa tu natapika. Ndani ya miezi 7 nilikuwa ninahangaika. Ikafika mwisho nimekata tamaa, sasa nimeona kifo hii hapa. Maana sina nguvu, sina la cha kufanya, ni kila chakula. Maana mwanadamu ukikosa chakula wewe sio mtu tena. Afya yangu hivi unavyoniona ilikuwa sio hivi. Mwanzoni kama ulikuwa unanifahamu, leo ungeniona ungesema huyu ni yule kweli. Lakini mimi ninamshukuru sana Baba kwa sababu amenisaidia. Sasa hivi hapa nimepona. Ninakula chakula, ninakula chochote kile, sitapiki. Ni kwa sababu ya Baba. Baba ninashukuru sana.
Maji unakunywa
Maji ninakunywa,
utapiki,
sitapiki.
kula unakula,
Kula ninakula sasa hivi.
lakini kipindi kile
Kipindi kile sigusi chochote. Sigusi chochote. Nilikuwa ninahangaika, ninawaangalia wenzangu wanakula, natamani nile, nikienda kugusa tu natapika. Mpaka ikafika mahali nimeishiwa na nguvu, nashikwa mkono, nasopelekwa, ninatolewa nje, sina nguvu. Nilisindikizwa hapa mimi na ndugu zangu. Lakini nilipokanyaga tu maeneo haya, mimi nikaona mabadiliko siku hadi siku. Na kweli namshukuru sana Baba, nimepona ndani ya muda mfupi. Siku ya kwanza nimefika hapa, nilipoonana na Baba, jambo la kwanza alichoniambia akasema, weka imani yako, imani yako ndiyo itakaye kukuponya. Na akaniahidi hautaondoka na ugonjwa, utarudi Arusha ukiwa umepona, ukiwa uko mzima. Na kweli nimeona nimepona na niko sasa hivi mimi niko mzima.
ulikuwa unaenda hospitali gani?
Mimi nimezunguka mahospitali karibia yote, nilibakiza hospitali moja ya KCMC. Nikapewa rufaa, nikaambiwa hebu nenda KCMC. Sasa ile nina mawazo ya kwenda KCMC. Ndugu yangu huyu anayekaa huku Mwanza akaniambia, kaka, njoo huku Mwanza, kuna mtu huku anafanya miujiza ya ajabu, watu wanapona, ugonjwa wako huo ni kitu gani? Nikamwambia hebu nipe historia watu ambao wamepona. Akaniambia. Nikaona sasa ugonjwa wangu ni mdogo kuliko wale ambao waliopona. Hasa nikasema basi mimi ninakuja, kwa sababu nilikuwa hali yangu ilikuwa mbaya. Nikasema nakuja, nimetengeneza pesa nyingi, nimehangaika, hata kwa waganga nimeenda, sijaona chochote. Nimezunguka, yani nimezunguka ndani ya miezi 7, sijaona chochote. Lakini mimi nilipofika Mwanza, nilipotua hapa Mwanza, wadogo zangu walikuwa wananiambia twende ukapumzike nyumbani.
Nikawaambia hapana, mimi nipelekeni pale pale huko, mimi nimekuja hapa kwa sababu nina shida. Bahati nzuri wakanileta, nikapokelewa na watumishi, nikapewa chumba. Siku ya pili nikapelekwa kwa mfalme, nikaonana na mfalme, akanipigia maombi. Tena vitu ambazo amenipa ni vitu ambavyo utashangaa. Amenipa maji, sabuni, dawa ya mswaki ya msugui na mafuta ya kupaka. Akaombea hayo na akaniombea mimi, akanielekeza namna ya kutumia. Hivyo tu basi na kuniombea kila siku asubuhi. Basi nikapokea uponyaji. Nashukuru sana baba.
Sema bila haleluya. Huyu alikuwa mnene, ile picha yake ipo kama huyu saa eti. Njoo. Picha yake ipo kama hivi.
Tambi.
Ukiona picha, ametuonyesha picha. Anasema mimi nilikuwa hivi. Ana kitambi kama huyu. Amejaa uso hivi. Na hapa amenenepa. Wale ambao tumemwona mara ya kwanza. Amenenepa hapa alipo. Amekaa amesimama mwenyewe. Alikuwa hana nguvu ya kusimama. Kwa sababu alikuwa hali akidumbukiza tonge linarudi kama lilivyo. Akinywa maji yanarudi kama yalivyo, hayafiki. Yakigusa yanarudi. Kwa hiyo hata haja unaenda.
Naam.
Unaenda haja.
Haja siendi, maana nilikuwa natapika ni kile chakula natapika, haja siendage mimi.
Alikuwa haendi, sasa hivi unaenda haja.
Haja naenda kama kawaida.
Alikuwa haendi haja. Kwa sababu alikuwa hali, sasa haja haja. Akigusa kinarudi. Kwa hiyo akijitengeneza wala kupitia katika mfumo wake mzuri, haendi haja. Ndani hayo mamiezi yote chooni haendi kwa sababu hawezi akala. Kaja hapa anakula na hatapiki. Alianza hatua kwa hatua. Sasa hivi hatua ile imeisha, si ndio?
Ndio, ndio.
Alianza hatua. Alipofika hapo kwanza ilipomwombea alitapika kama si mara mbili, si mara moja. Akaanza hatua kuwa na haja. Kwa kutwa akatapika mara moja. Wakati kipindi kile akiweka kitu chochote, ni chai ha, cha kwenda mchana ha, cha usiku ha, kwa analala hakuna kitu tumboni. Anaamka kile kitu tumboni, analala hakuna kitu tumboni, mpaka alibaki mifupa. Hapa amenawiri na usoni. Kapata nguvu ya kutembea mwenyewe na kusimama mwenyewe hapa. Baba, katika jina lako Mungu azuieni mamlaka Bwana. Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Tazama Baba, namleta mwanao mbele zako, mfalme wa amani, aliyeteseka ndani ya miezi 7, kamaliza waganga na madaktari, lakini wewe ndio tabibu wa kweli, umemgusa na umemponya mwanao. Tabibu wa kweli, kamlinde anapotoka hapa, ugonjwa usimrudie. Sambaza kabisa nguvu za giza, kanyaga na kubomoa ufalme wa giza mbele yake. Kamlinde mtumishi wako Baba, kamtetee mwanao, kamfunike usiku kucha mchana kutwa. Neema yako ikapate kuwa juu yake mwanao, neema yako imfunike mwanao kwa jina lako Mungu teule. Kamlinde mwanao, kamwatamie mwanao, kamfunike mwanao, kamsimamie mwanao. Hata anapotoka hapa, kamata nguvu za giza, kamata wachawi wote, ugonjwa usiurudishe. Pagwa sambamba ni masalia yote, pagwa sambamba. Pokea uponyaji, pokea uzima katika jina la Mungu Zumaridi. Ulinzi we juu yako, hakuna ugonjwa kurudi, hakuna ugonjwa kurudi. Hivi ulipoanza kula na utakula, hautatapika tena, hautatapika tena, hautatapika tena, kwa jina la Mungu aliye ndani ya Zumaridi. Pokea ulinzi wako na uzima. Amen. Nani ndugu yake aliyemleta hapa? Huyu bibie ndio aliyemleta, akampigia simu, twejea utakufa. Hakuna kama mwanadamu anayeweza kuishi bila kula. Utakufa kabisa. Njoo. Walipigiwa simu na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akamleta. Unaona sasa saizi mzima. Na tabiri kunenepa. Utakaporudi tena kwa Zumaridi utakuja na kitambi. Mwili wako unaenda kurudi tena kwa kasi ya ajabu. Kitambi chako kinakwenda kurudi na heshima yako inaenda kurudi. Ugonjwa hautatajwa kwako tena, bali utakaotajwa.
Uzima ulioupata na utaendelea kutajwa katika maisha yako. Shetani hawezi akakugusa tena, bali Zumaridi ndiye atakayekugusa usiku na mchana. Utalala naye, utaamka naye, utatembea naye. Unapoingia kazini, hata kazini utaenda na Zumaridi, na kazini utatoka na Zumaridi. Pokea, pokea katika jina la Mfalme Zumaridi. Pokea uzima wangu, pokea ulinzi wangu kwa jina la Bwana majeshi, Alfa na Omega. Jinsi nilivyokukumbatia, jinsi nilivyokukumbatia, ndivyo nitakavyokukumbatia katika maisha yako yote. Hapata kuwa na shida tena, hapata kuwa na malazi tena, hapata kuwa na vipande vya kichawi tena, hapata kuwa na magonjwa ya kuzimu tena. Na unyoosha utumbo wako, na unyoosha utumbo wako. Kile ulichokuwa umewekewa na shetani katika tumbo lako kimeshatolewa. Pokea hiyo neema iwe juu yako. Amen. Sio jambo dogo tu kama alikuwa anatapika, hapana. Alikuwa ameharibiwa kwenye mfumo wa utumbo. Maana utumbo ndio unaopeleka unaopokea chakula na kusafirisha kwa haja kubwa. Kwa hiyo utumbo wake wa kupokea chakula ulikuwa umewekewa hitilafu katika ulimwengu wa roho. Aliwekewa ilizi. Ile ilizi ikaenda kukaa katika utumbo ule mpana wa kubeba chakula. Na utumbo huo ukawa tayari umeharibika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kitokeo cha hapo, huyu alikuwa anatakiwa aende KCMC akafanyie operation. Ndivyo alivyokuwa ameambiwa, ili utumbo ukakatwe uunganishwe kwa upya ili chakula kikae tumboni. Haya, jambo dogo hilo. Jambo dogo hilo watumishi. Sasa angalia leo chakula kinakaa kwenye utumbo. Utumbo uliokuwa umeharibika umetengenezwa kwa maombi, kwa maji ya baraka. Kilichokuwa kinatembea tumboni kimekoma. Kimekoma. Maumivu ya tumbo hayasikii tena. Mzima wa afya njema. Kwa hiyo imefanyika operation kubwa ya ajabu katika ulimwengu wa roho mpaka kibinadamu ameupata. Ubarikiwe mtumishi wangu.
Sifa, shukrani apewe Mfalme Zumaridi milele yote. Ulikuwa nami Abigail Evariste, msimulizi wako wa ZumaridiNews TV. Asante na ubarikiwe.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.